Mfalme wa mbinguni, tunasema asante, asante kwa nafasi nyingine tena umetupatia Bwana ya kuweza Bwana kuinamia chini ya miguu yako Mfalme, kukuabudu Bwana, kukuidhimisha Bwana, kuliinua jina lako takatifu, jina linalostahili kuinuliwa kuliko majina yote. Ni wewe peke yako Bwana unastahili kuitwa Mungu. Wewe peke yako unastahili kuitwa Mfalme. Wewe peke yako unastahili kuitwa Mwokozi. Wewe peke yako unastahili kuitwa mwaminifu. Tunasema asante kwa siku nyingine tena Mfalme. Asante Bwana Yesu. Umetusaidia kwanza wiki nyingine mpya Bwana. Baba, kama kuna kitu chochote kile kimekwenda vizuri katika siku ya leo au katika maisha yetu mpaka dakika hii Bwana, chochote cha neema, chochote cha baraka, sifa na utukufu ziende kwako Mfalme. Tunasema asante Bwana. Sisi bado tutaendelea kuwa wale ambao hatustahili Bwana, lakini Mfalme, kwa rehema zako na neema zako wewe peke yako Bwana, hali ya Mungu unaweza kutusaidia Bwana, tunaweza kufika hapa tulikofika. Tunaendelea kwenye safari hii Bwana, bado ni safari ipo ndefu, bado kuna mengi tunatakiwa kuyajua, bado tunatakiwa kujifunza mengi Bwana, bado tunatakiwa kusikia kutoka kwa Roho yako Mtakatifu katika jina la Yesu. Tunakusihi Bwana, endelea kushika mkono Mfalme katika jina la Yesu. Bwana, tukitambua kwamba wewe Mungu wetu ni mtakatifu, ulipotuamrisha kwamba iweni watakatifu kama ambavyo mimi ni mtakatifu. Bwana, tunasema endelea Bwana kutushika mkono, kutuonya, kutupitisha katika moto, kutupa neno la maonyo, neno la mafundisho, neno la kutuonya, la kutufundisha, kutuelekeza Bwana katika safari hii ya wokovu Mfalme, katika jina la Yesu. Bwana, neno lako ni kweli uliosema katika Mathayo Bwana kwamba Bwana mlango ule ni mwembamba katika jina la Yesu. Katika wachache watakaouona Bwana, tunakusihi ukatupe neema ya kuona mlango ule na kuingia katika jina la Yesu. Kwa maana hiyo Bwana, utupe neema na hekima ya kuweza Bwana kuacha mengine ya kuacha, kusimama pale pa kusimamia kwa neno lako Bwana, kufundisha pale pa kufundisha, kuomba pa kuomba, kutenda kazi yako Bwana, hali ya kufanya kazi ambayo vile umepaswa kutuizifanye katika jina Yesu, kunyenyekea zaidi kuliko yote katika jina Yesu. Kwa maana Mungu umesema utawashusha wale wenye kiburi Bwana, haleluya, na utaendelea kuwainua wale wenye hali walio wanyenyekevu. Mfalme, tunachohitaji sisi Bwana ni tuweze kuiona mbingu wakati ukifika. Bwana, ukatusamehe Bwana mawazo yetu Mungu, nia za moyo wetu, kuelewa kwetu, haleluya, kuhukumu kwa yale tunayoyaona tusiyoyaelewa, utusamehe Bwana, tusamehe, tutakase kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti katika jina la Yesu. Maneno yetu Mungu, pale ambapo hayajajawa chumvi ya Roho Mtakatifu, pale ambapo hayakuweza ku-edify, kujenga Bwana, pale ambapo hakuweza kutengeneza inavyofaa. Saa nyingine tunaweza tukaona tumeongea kwa kutengeneza, lakini hapana Bwana, pale ambapo tumetumia labda lugha ya ukali kwa wale ambao tunawaongoza katika njia zako, tunawaongoza katika mambo mbalimbali Bwana, katika kulea kwetu, utusamee Mungu katika jina la Yesu. Mfalme wa mbinguni Bwana, tusaidie. Haleluya, maneno yale ambayo Bwana tunapaswa kuongea, kuwaleta watu kwako, kuwapa moyo katika neno, kuwapa moyo na nguvu katika Roho Mtakatifu ambayo itokayo kwako, kuwapa uhaliya kukufahamu wewe zaidi kwamba Mungu ulivyokuwa mwema na mwaminifu, kuweza kuelewa haleluya thamani ya msalaba katika jina Yesu, thamani ya wokovu, thamani ya kutunza utakatifu katika jina Yesu. Tulipopungukiwa pale Mfalme, ukatusamehe na kuendelea kutusaidia Bwana katika jina Yesu Bwana, pale ambapo haleluya hata adui ametumia labda kinywa chetu kusema kitu Bwana cha kumkwaza mtu bila sisi kufahamu, utusamehe Mfalme Mtakatifu wa mbinguni katika jina la Yesu. In the name of Jesus Bwana, matendo haleluya, pale tulipokutii sio kwa viwango vyako, pale ambapo tumekutii sio kwa wakati wako, yawezekana tumechelewa kutii, bado unahesabu kwamba sio kutii. Katika jina la Yesu Mfalme, ukaturehemu, turehemu Bwana, turehemu katika yote Baba ambayo tunakumbuka na tusiyokumbuka. Tunaita sisi na watu wa nyumba zetu, wakubwa na wadogo, wazee na vijana, katika jina Yesu katusamehe Mfalme. In the name of Jesus, endelea kututenganisha Mungu na zile dhambi za asilia, dhambi za ukoo, dhambi za familia, katika jina Yesu tunajitenganisha nazo. In the name of Jesus. Bwana, tunajiambatanisha na madhabahu yako Bwana kupitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti katika jina la Yesu. Haleluya. Zile kafara na sadaka zilizotolewa kwa majina yetu kwa niaba yetu Mungu, tunazifuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti katika jina la Yesu. Tukiamuru sadaka hizo zikanyamaze kuanzia sekunde hii katika jina la Yesu. Tunaitia damu ya Yesu ikaendelee kunena mema kwetu Bwana katika jina la Yesu Mfalme. In the name of Jesus Bwana. Tupe unyenyekevu Bwana tunapoenenda na watu mbalimbali, hasa wale ambao bado Bwana hawajawa na Roho Mtakatifu, wale ambao Bwana hawajakutambua. Tupe neema, tupe unyenyekevu, tupe upole, tupe utaratibu katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, tukajue hata kuenenda na wale ambao wako kinyume na sisi katika jina la Yesu, wale ambao wanatoa katika muda wao na nguvu zao, haleluya, kutuwekea vikwazo mbalimbali katika jina la Yesu. Oh Mungu wa mbinguni, ukawarehemu watu wa jinsi hiyo, ukawarehemu kwa maana hawajui wanachokifanya hasa hasa Bwana, katika jina la Yesu. Warehemu, wape nafasi ya kutubu, wape nafasi ya kuokoka katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Oh Mungu wa mbinguni, mabaya yote ambayo adui na maajenti wake wanatutengenezea watu wa Mungu tunaokutafuta wewe Bwana, tunatengua na kuharibu katika jina la Yesu. Tuna render them now void, ineffective, havina nafasi katika jina la Yesu. Bwana, umesema tutafunga duniani kitafungwa mbinguni, na tunachofungua duniani kikafunguliwa mbinguni katika jina la Yesu. Tunafungua uzima, tunafungua Bwana neema ya kutunza utakatifu, tunafungua fahamu zetu Bwana zikalielewe neno lako sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Tunafungua masikio yetu akasikia neno lako haliwe sawasawa unavyotaka tulisikie na kulielewa katika jina la Yesu. Tunafungua fahamu zetu Mfalme, tukaelewe Bwana nia yako hasa wakati huu wa siku za mwisho katika specifics kwa jinsi ya tunavyoenda safari yetu mmoja baada ya mwingine katika jina la Yesu. Pia ukatupe, haleluya, neema na fahamu na hekima ya jinsi gani kuwa ni mchango wa thamani kwako, mchango wa kusaidia kwako, mchango ambao wewe umedhamiria kwa ajili ya mwili wa Kristo katika jina Yesu, kwa ajili ya injili kusonga mbele katika jina Yesu, kwa ajili ya watu kupata neno la Mungu wakaweze kuokoka Bwana. Bwana, tunajua una upendo na sisi na hubarikiwi nafsi za watu zikiangamia kwenye moto wa jehanamu katika jina la Yesu. Tusaidie mfalme wa mbinguni, tusaidie kwenye safari hizi Bwana katika jina la Yesu. Wale ambao wanatatizwa na mambo mbalimbali wanahitaji hekima yako kuwaongoza Bwana, washike mkono katika jina la Yesu, wakafanya maamuzi ambayo yanakupendeza na yakuletea heshima in the name of Jesus, wa Mungu wa mbinguni Bwana. Kuna wale ambao Bwana wanapitia magumu mbalimbali katika maisha yao, kimawazo, kifikra, kiuchumi Bwana, kimahusiano, afya zao katika jina la Yesu Bwana. Wewe ndio ulisema tuje kwako tuliolemewa na mizigo mizito, nawe utatupa pumzisho. Bwana, saidia watu wako waje kwako waweze kupumzika, waweze kutulia katika neno lako, watulie katika imani ya wewe kwamba japo hawaoni katika ulimwengu wa nyama, Mungu bado unashughulika na maisha yao, bado unawapenda, unawathamini katika jina la Yesu. Bwana, tunajua kuko bado kuna uponyaji Bwana katika jina la Yesu. Kuna uponyaji kwenye damu ya Yesu, kuna uponyaji kwenye neno. Ulituma neno lako ukatuponywa na magonjwa yote, magonjwa yote katika jina la Yesu Bwana. Ulisema watu wako wakiacha, wakinyenyekea mbele zako, wakakuomba Bwana, wakaacha dhambi zao, wakakutafuta usiku na mchana, wakaomba na kufunga, Mfalme utaweza kuwaponya magonjwa yote na kuponya nchi yao Mfalme katika jina la Yesu. Inua watu wako Bwana waliochoka katika safari hii ya kwenda mbinguni, wanaokatishwa tamaa katika safari ya kwenda mbinguni, ambao shetani anawasonga songa kwa njia moja na nyingine, Bwana watie nguvu katika jina la Yesu, wahuishe Mungu katika jina la Yesu, kama ulivyompa nguvu Bwana mtumishi wako wa Mungu Eliya, Mungu wa mbinguni akaweza, Elijah akaweza kupata nguvu ya kusonga mbele. Bwana wape nguvu kwa njia ambayo wao hawakutegemea, in the name of Jesus Bwana, tukijua kwamba adui wa nchi wa dunia hii, adui wa kwako Bwana Yesu katika dunia hii yuko kutafuta ni nani atammeza, nani atampeleka kwenye njia ya haleluya moto wa jehanamu, nani atampeleka kwenye njia ya uharibifu. Bwana ulikuja ili tuwe na uzima, tena uzima tele katika jina la Yesu. Tukubali kwa gharama yote ile Bwana kusimama na wewe, kutunza utakatifu, kukupendeza katika jina la Yesu, huku tukisaidia wengine kufanya vivyo hivyo, huku tukiwa na unyenyekevu ya kujua ni kwa neema yako tu Kama kuna yoyote chochote kile chema kinatendeka katika maisha yetu, ni kwa neema yako wewe peke yako, katika jina la Yesu. Tunaendelea kukuthamini na kushukuru na kuheshimu Bwana Mungu, tukisema Bwana, asubuhi ya leo hatukujiamsha sisi wenyewe, mwanzo wa wiki hii hatukuweza kuiona sisi wenyewe Mfalme. E Mungu, sifa na utukufu ziende kwako katika jina la Yesu. Tusaidie kuwa na umakini, ni wapi Bwana tukutumikie zaidi, ni wapi Bwana tufanye kazi zako, ni wapi zaidi tukakupendeze, ni wapi zaidi tukakutii katika jina la Yesu. O Mungu, tunasema uinuliwe, ubarikiwe, uheshimiwe. Asante Bwana kwa ajili ya watumishi wako Bwana, watumishi wako wanaosimamia neno la kweli, wanaosimamia injili ya kweli ulimwengu mzima, katika jina la Yesu. Bwana, damu ya Yesu ikaendelee kuwafunika na kuwazingira, ikaendelee kuwaweka salama Mungu, katika jina la Yesu. Adui anapokuja njia moja, akasambaratishwe njia saba katika jina la Yesu. Dhidi yao Bwana, fahamu zao, roho zao, nafsi zao, huduma ulizoziweka ndani yao Bwana, ndoa zao, watoto wao, chochote kinachowahusu katika jina la Yesu. Bwana, walinde na hila za yule mwovu shetani. Shetani anakuja kwa njia mbalimbali. Waongoze Bwana, wasifanye kazi Bwana bila Bwana siku ya mwisho kupata thawabu kutoka kwako katika jina la Yesu wa Nazareti. O Mfalme, kuna wale ambao tunapaswa kuwainua kwa maombi, unawajua kwa majina, wanatakiwa wafanye uamuzi wa kuokoka. O Mungu, wanatakiwa wafanye uamuzi wa kusogea mbele, mbele zaidi na wewe, karibu na wewe, katika kusoma neno, katika kufunga, katika kukutii neno lako. E Bwana, kile kinachowazuia Mfalme, Bwana ukakiondoe Bwana katika jina la Yesu. Vunja vunja roho zilizokuwa na kiburi, roho za mawe ukazigeuze kuwa mioyo ya nyama kama neno lako linavyosema katika jina la Yesu Bwana. Fahamu zao, roho zao, nafsi zao zikatakaswe kwa damu ya Yesu. Mapepo yaliyowakamata Mungu tunayaamrisha yafungwe, tunavunja ile minyororo, yafungwe, yakarushwe jehanamu ambako yatabaki yakisubiri kuja, yamefungwa akisubiri kuja kwa Yesu Kristo wa Nazareti siku ile ambaye anaijua ni yeye mwenyewe tu Mungu aliye mwenyezi, katika jina la Yesu. Na milango aliyoingilia tunaifunga kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, tunaisil katika jina la Yesu. Nafsi za watu hao Bwana walioingia mateka Mfalme, wakaweze kujua neno lako, wakaelewe neno lako, wakakupenda wewe kuliko kitu chochote. Kwa maana hiyo Bwana watakuwa tayari kukupendeza kwa sababu kwa njia yote ile Bwana, katika jina la Yesu. Sifa na utukufu ziendelee kuwa ni zako wewe mwenyewe, e Mfalme unayeheshimiwa na kuabudiwa Bwana. E Mungu, unanikumbusha kuna wale ambao sasa hivi tunapozungumza wanapitia mateso mbalimbali, wanapoteza maisha yao, wanapitia mateso mbalimbali katika maisha haya Bwana ya siku hizi za mwisho, kwa sababu ya imani yao kwako wewe Bwana. Uwape neema ya kupita mahali hapa, uwape neema Bwana ya kuwa, haleluya, wanapopita kwenye moto wakawe ni kama dhahabu inayong'aa. Bwana Mungu, kupitia wao Bwana wengi wakaokolewe. Na Mungu, katika yote tunakusihi wakawe wasikose mbingu katika jina la Yesu. O Mungu, waepushe na jehanamu ya milele. E Mungu Bwana, wasiteseke, haleluya, bila kuwa na thawabu katika jina la Yesu. Na wale ambao Mungu katika neema yako utaona basi mateso yale Bwana, uwaondoshee, uwafanyie wepesi katika jina la Yesu. Bwana tunakusihi uweze kuwafanyia wepesi in the name of Jesus. Baba, wengi wao katika hali ngumu maishani mwao, kuna wakimbizi Mungu, kuna wale ambao hawajiwezi kabisa, lakini bado wanakusikiliza wewe, wanakutii wewe, wanakuamini wewe Mungu Mfalme. Katika shida za wanadamu ulikwisha kutuonya kwamba tusikubali shida za duniani hapa, shida za kimwili, shida za pesa, shida za afya, shida za mambo mengine kuweza kututenganisha na upendo wako Bwana, katika kututenganisha na njia yako ya kweli, njia yako ya imani, njia yako ya wokovu, katika jina la Yesu Mtakatifu wa Mungu tunakuomba Bwana. Haleluya. Kule ambako saizi ni usiku wa manane, Mungu wa mbinguni, damu ya Yesu ikawazingire watu wako. Zaburi 91 ikawa ndio kifuniko chao Bwana, ulinzi wao katika jina la Yesu. Wakatembelewe na wewe peke yako katika njozi na maono, kwa wale ambao umeona imekupendeza kusema nao katika jina la Yesu, na wale ambao Bwana Wanashambuliwa na hila za yule mwovu katika ndoto na maono wakiwa usingizini. Oh Bwana, tunavunja hiyo mikataba, tunavunja hivyo vifungo, tunavunja hiyo milango, tunafunga hiyo milango katika jina la Yesu. Watu wako wajifunze kujiweka kwa utakatifu. Haleluya. Saa ile wanalala wajifunze kusema na wewe. Saa ile wanalala wajifunze kusikiliza Roho Mtakatifu anawaelekeza vipi Bwana. Kuna jinsi mwanadamu anapaswa akalale usiku. Mungu, tafadhali tufundishe. Sisi wote ni watoto wako, tunahitaji kujifunza na kuelewa katika jina la Yesu. Bwana, waweke salama watu wako Bwana. Haleluya. Washindwe wale wanaowapangia mabaya wakiwa usingizini, washindwe kabla hawajaanza, gonganishwa vichwa vyao, wasielewane in the name of Jesus. Na zaidi ya yote, neno la Mungu neno la Bwana Yesu, injili ya Bwana Yesu Kristo ikawafikie Bwana, wakatubu, wakaokoke katika jina la Yesu, waache kutenda maovu, kumtumikia shetani. Bwana, umeweza kuwaokoa wengi. Najua katika maombi yetu tutakayoomba Mungu, kuna wale ambao utawafikia katika jina la Yesu, kwenye mitaa yetu, kwenye miji yetu, kwenye nchi zetu Bwana. Wale ambao, oh Bwana Mungu wa mbinguni, katika familia Bwana, kwenye ukoo, katika jina la Yesu, vijiji tunavyotoka, pande wa baba na wa mama, kuna wale ambao wanaweza wakabadilisha maisha yao, wakapata experience kama ya Sauli akageuka kuwa Paulo katika jina la Yesu kule Damascus. Hey, kutana nao Mfalme. In the name of Jesus tunakusihi Bwana, tunapoombea na hao, tunaombea wale ndugu zetu, hasa watoto, vijana, haleluya, ambao bado hawajapokea wokovu. Mungu, tunaomba ukawaletee emergency call katika jina la Yesu, waletee ujumbe wa haraka wa kuwatahadharisha kwamba wasipotoa maisha yao Mungu, haleluya, hatari iko mbele yao, hatari ya milele iko mbele yao, vifungo vya milele viko mbele yao katika jina la Yesu. Kuna mateso ya milele yasiyoelezeka yako mbele yao katika jina la Yesu. Bwana Mungu, wasitulie, wasiwe na amani. Wakienda kushoto, wakienda kulia, wakutane na neno lako. Wakiamka, wakilala, wakutane na neno lako katika jina la Yesu. Haleluya. Wakifungua mitandao, wakutane na neno lako lile wanalolielewa kwa lugha watakayoielewa wao katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, tunajua mkono wako haujawa mfupi ukashindwa kuokoa, wala masikio yako ya sikio lako halijawa zito ukashindwa kusikia. Mfalme, tunawaombea watu ambao wanatakiwa kuokoka kupitia maombi haya. Kuna waume wanatakiwa waokoke katika nyumba za ndoa zao. Kuna wake wanatakiwa waokoke katika nyumba za ndoa za watakatifu wako. Kuna watoto, ndugu, jamaa wanatakiwa waokoke, haleluya, katika nyumba za watu wanaokulihimidi na kulibariki jina lako Bwana. Kuna hata wale wasaidizi wa kazi Mungu, watu wanaosimama nasi katika shughuli mbalimbali, haleluya, miradi mbalimbali, wanatakiwa waokoke Mungu. Tusiache kuwaombea, tusiseme tu huyu ni wa upande fulani, huyu ni imani fulani. Bwana, hutaki mtu aangamie. Wasaidie jinsi ya kuepuka moto wa milele katika jina la Yesu. Wakutumikie wewe katika roho na kweli, wapokee wokovu, wabatizwe kwa jina la Yesu na watunze utakatifu wa kusubiri na kutegemea wewe Bwana. O Mfalme, sifa na utukufu viende kwako, sifa na utukufu viendelee kuinuliwa Bwana. Haleluya, umestahili sifa na utukufu. Haleluya, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako wewe peke yako, katika jina la Yesu. Mungu, tunasema asante hata Bwana katika siku hizi Bwana. Haleluya, wale wanaofanya ibada siku mbalimbali, ulituambia hakuna siku maalum ya kuabudu, siku yoyote ile ni siku ya ibada. Mungu, tunainua ibada zako wiki hii Bwana, katika jina Yesu. Tunawainua wale wanaofunga na kuomba, watie nguvu Bwana, wape nguvu, sema nao kwa kina katika jina la Yesu Mfalme. Haleluya, pale wanapoweza kuidhimisha jina lako katika corporate worship, katika ibada za pamoja, o Mungu, ukawaonekanie, ukakutane nao katika jina la Yesu Bwana, ukaseme nao watu wako kwa kina, wakaweze kusikia sauti kutoka wewe kwako wewe Bwana, katika jina la Yesu. Wewe peke yako ndio tunahitaji kusikia, manake sauti ziko ni nyingi mno Bwana, maneno yamekuwa ni mengi mno Mfalme, tusaidie tukasikie kutoka kwako Mfalme. Asante kwa ajili ya watumishi wa Mungu wanaofundisha injili ya kweli. Asante kwa wale ambao unawapa maono na wanaweza kutushirikisha sisi wanadamu. Asante kwa wote ambao unawasaidia kwa njia moja na nyingine, wanakutumikia kuleta neno la ukweli kwa watu wako. Endelea kuwategemeza Bwana, endelea kuwashika mkono, endelea kuwalinda o Mungu, katika jina la Yesu. Bwana wasaidie Bwana, siku ile ikifika ya Kwao Bwana, waweze kuingia katika haleluya uzima wa milele kule mbinguni kwa Bwana Yesu. Oh Mungu, waepushe na adha zote zile za yule mwovu shetani, waepushe na jehanamu ya milele katika jina la Yesu mtakatifu wa mbinguni. Haleluya Bwana, tunasema asante. Asante Bwana hata kwa dakika hizi ulizotupatia Bwana Mungu. Tunajua kuna wengine wale ambao umewawekea ndani yao kuomba kwa muda mrefu zaidi. Bwana ukawatie nguvu, Bwana ukawawezeshe, Bwana wewe mwenyewe ukawaonekanie katika jina la Yesu. Washike mkono, Roho Mtakatifu akaendelee kutenda kazi ndani yao katika jina la Yesu. Bwana, yote ambayo Bwana tumepanga kufanya wiki hii, Mungu tunaomba ukatutangulie, wewe ndio ukatupe ajenda na priority na vipaumbele vyote vinavyotakiwa katika jina la Yesu. Tusiende kushoto wala kulia bila kuuliza wewe. Hata kama tunatenda kitu chema, tukitende kitu chema ambacho wewe ndio unataka tukitende kwa jinsi unavyotaka katika jina la Yesu. Sifa na utukufu viende kwako e Bwana, na kuhimili na kubariki na kukutakasa mawazo ya mioyo yetu Bwana, maneno ya kinywa changu Mungu yakapate kibali mbele zako e Bwana Mungu wangu. Na jina la Yesu naomba na kushukuru. Amina, amina, amina.